Mapigo yangu ya moyo yakaanza kwenda mbio. Nikawa najiambia itakuwaje sasa. Nikajiambia kwa jinsi haya mazingira yalivyo, ni ngumu sana kuzuia hii funguo isionekane. Nikajiambia kwa muda niliomeza ule ufunguo, uwezekano mkubwa ni ile funguo kutoka kwa njia ya kutapika na si kuharisha. Sidhani kama mzunguko wa mmeng'enyo wa chakula utakuwa umeshafanyika kiasi cha kufanya funguo itoke kwa njia ya haja kubwa. Nikajiambia labda kama hiyo dawa iliyowekwa kwenye yale maji tuliyokunywa itasababisha mmeng'enyo wa haraka tumboni. Nikajiambia sijui itakuwaje. Nikajiambia lakini mbona yale maji tuliyokunywa yalikuwa na ladha ya maji tu. Nikajiuliza hiyo dawa ina maana haina ladha yoyote ile, ni kama maji tu. Nikajiambia au wanatutisha tu. Nikajiambia hapa kama kweli maji tuliyokunywa ni dawa, basi itakuwa balaa. Yule afisa anayevaa miwani akaangalia saa, kisha akasema it's time. Aliposema vile, akaingiza mkono wake mfukoni, akatoa barakoa akavaa, kisha akaingiza mkono mfuko wa nyuma, akatoa bahasha. Ndani ya ile bahasha akatoa gloves akavaa. Wale wengine nao kila mmoja akafanya alichofanya yule mwenye miwani. Wote wakatoa barakoa na gloves wakavaa. Walipovaa nikajiuliza wanataka kufanya nini? Mbona wamevaa vile? Ile najiuliza tu, ghafla yule nesi mwingine ambaye hakusema kama ana mtoto akaanza kukohoa. Akakohoa huku anaivuta ile ndoo iliyowekwa mbele yake, ndoo ambayo ilikuwa na mfuko mweusi ndani yake. Alipoivuta akauweka sawa ule mfuko, akaanza kutapika. Akawa anatapika huku anakohoa. Mmoja kati ya wale ndugu wawili wa profesa, ukiacha yule aliyepigana na nesi, akawa anashika tumbo kama anayeugulia maumivu ya tumbo. Mimi nikasikia tumbo langu linanguruma. Nikajiambia na mimi ndio naanza kujisikia hivi, itakuwa ni kwa sababu ya yale maji. Yule nesi akatapika, akatapika mpaka akawa anakohoa tu, matapishi hayatoki. Nikasikia yule afisa mwenye miwani anamwambia afisa anayeitwa X, X amemaliza. Yule X akapiga hatua akaenda kuchukua ile ndoo ndogo yenye mfuko aliyokuwa anaitumia yule nesi kutapikia. Alivyoichukua akaingiza mkono wake wenye gloves, akaanza kupekua yale matapishi kutafuta funguo. Mimi nikajiambia du, kumbe hiki ndio kitakachofanyika. Nikajiambia leo nakamatwa. Hofu ikawa inazidi kuongezeka, tumbo likaanza kunikata. Yule jamaa aliyekuwa ameshika tumbo anaugulia maumivu akachukua ile ndoo iliyowekwa mbele yake, akasogea nayo kwenye kona ya kontena, akachuchumaa kuikalia ile ndoo, akawa anajisaidia haja kubwa. Akajisaidia mpaka akamaliza. Alipomaliza akawa anahema juu juu, huku anasema, naomba mnisaidie maji nijisafishe. Yule afisa mwenye miwani akamuuliza, maji upo kwa mkeo hapa, leta hiyo ndoo. Yule jamaa akawa anaona aibu. Yule afisa mwingine mwenzie na X akapiga hatua kumfuata yule jamaa kule kwenye kona ya kontena ambapo alikuwa ameenda kujisaidia.
Yule afisa akachukua ile ndoo, akapiga nayo hatua, akaja nayo pembeni ya yule afisa mwenye miwani. Alipofika akaingiza mkono wake kwenye ndoo na kuanza kupekua funguo kwenye kinyesi cha yule jamaa. Wakati yule jamaa anaanza kupekua, X akasema kumwambia miwani, humu kwenye matapishi hakuna kitu. Miwani akamwambia, toa huo mfuko kautupe, weka mfuko mwingine, mrudishie ndoo yake. Ameanza na kutapika, ataharisha, tutakagua pia. X akawa anafanya kama alivyoelekezwa. Yule mwenzie na X akawa anaendelea kupekua ile ndoo aliyoichukua kwa yule jamaa. Mimi tumbo likawa linaanza kuchanganya, likawa linachanganya kabisa. Nikajiambia nikijisaidia hapa, kinyesi changu kikikaguliwa ni lazima wataipata funguo. Itakuwaje sasa? Wakati najiuliza vile, yule nesi ambaye alijifanya ana mtoto mchanga akachukua ile ndoo iliyokuwa mbele yake akasogea nayo kule alipoenda yule jamaa alienda kujisaidia haja kubwa. Alipofika kule na yeye akaikalia ile ndoo akaanza kujisaidia. Mimi na yule ndugu wa profesa aliyepigana na nesi mwenye mtoto tukawa tunaangaliana. Nikajiambia Mungu ajalie mimi ndio nifuate kwenye kujisaidia, sababu akianza huyu halafu mimi nikawa wa mwisho nitakaguliwa sana. Sidhani kama nitapata mwanya wowote ule wa kuificha ile funguo. Kwanza nikajiuliza nitaifichia wapi? Wakati najiuliza vile, tumbo likawa linanikata, nikapata maumivu makali sana ya ghafla. Halafu nikawa najisikia kuwa nimebanwa kabisa na haja. Haraka nikachukua ndoo, nikakimbia nikaenda upande wa kulia wa pembe ya lile kontena. Yule nesi akawa yupo upande wa kushoto, mimi nipo kulia. Nikawa najisaidia huku masikio yangu nikiwa nimeyatega kusikilizia mlio wa funguo itakapotua kwenye ule mfuko ulioambatanishwa na ndoo. Nikajiambia nitasikia tu kishindo cha ule funguo kwa umbali wa mdomo wa ndoo na kitako chake. Ni lazima funguo ikitoka nitaisikia itakapotua kwenye kitako cha ndoo. Nikawa nipo makini sana, hisia zangu zote nimezikita kwenye kile kitendo nilichokuwa nafanya, ili kuona kama nitahisi kwa namna yoyote ile kutoka kwa ile funguo. Basi nikajisaidia mpaka nikamaliza. Nikawa nina hofu sana, sababu sikuwa na uhakika kama ile funguo imetoka na haja niliyojisaidia au imebaki tumboni. Nikajiuliza niinuke hapa kwenye hii ndoo. Nikajiambia nikiinuka tu hapa, X au yule mwenzie atakuja kutaka kuchukua hii ndoo ili akapekue kinyesi changu. Nikajiuliza nifanye nini? Nawezaje kukagua kile kinyesi changu bila kuonwa? Moyoni kiwango cha hofu kikawa ni kikubwa sana. Nikajiambia mustakabali wa maisha yangu upo ndani ya hii ndoo yenye kinyesi changu. Basi nikakaa pale juu ya ndoo tu kama ninaendelea kujisaidia. Yule dada nesi akainuka, akawa amemaliza kujisaidia, akawa ametumia viganja vyake viwili vya mikono Kuendelea kujistiri sehemu zake za siri. Akasema, jamani, naombeni mnisaidie maji nijisafishe, siwezi kukaa hivi. Kama ni kutudhalilisha, mmetudhalilisha sana. Halafu kwa bahati mbaya mnatudhalilisha sisi kwa kosa la mtu mmoja tu ambaye hata sisi hatumjui kabisa. Yule afisa mwenye miwani akasema kumjibu yule nesi, akamwambia, tulia, tulia, kinyesi chako kipekuliwe, tuone kuwa hamna funguo, ndio tufikirie swala la kukupa maji unawe. Na kuhusu kudhalilishwa, nadhani hujui kudhalilishwa wewe, hebu kaa kule. X akapiga hatua akaenda kuchukua ile ndoo ya yule dada. Mimi nikawa nimekaa kwenye ndoo, nimeshamaliza kujisaidia, lakini siwezi kuinuka. Nahofia nikiinuka tu kinyesi changu kitachukuliwa na kuanza kupekuliwa, wakati sina uhakika kama funguo ipo au haipo kwenye kile kinyesi. Baada ya X kuchukua ndoo yenye kinyesi cha yule nesi, akawa anapekua kile kinyesi. Yule nesi akasema, yani huu mnaofanya ni udhalilishaji mkubwa sana. Mimi sitokubali. Mwanangu huko alipo anaumia kwa kukosa maziwa ya mama yake. Kama kutukagua, mmetukagua kila kitu, hamjapata huo funguo, tuachieni basi tutoke. Yule afisa mwenye miwani akamwambia yule nesi, wewe kaa kimya wewe. Wewe ndio unajifanya unaongea sana wewe. Yule jamaa ndugu wa profesa ambaye alikuwa anakabana na yule nesi akasema, huyo ni mgonze, ndio maana anaongea sana. Baada ya yule jamaa kusema vile tu, yule dada akatoa moja ya kiganja chake cha mkono ambacho alikuwa amekitumia kujistiria, akakiweka nyuma. Yule afisa mwenye miwani haraka akapiga hatua kumsogelea yule nesi, kisha akamshika ule mkono aliouweka nyuma akautoa. Kuutoa, akawa anamwangalia kiganja cha mkono yule nesi, anamkunjua. Nesi akawa hataki akunjuliwe. Yule afisa akamkunjua mpaka akafanikiwa kukunjua kiganja cha mikono, kukunjua kiganja cha mkono cha yule nesi. Alipokunjua tu, akatoa bastola akamwekea kichwani yule dada. Wewe ni raia wa Gonze, umefuata nini hapa? Umefuata nini hapa nchini na nyumbani kwa profesa kama sio kuifuatilia hiyo funguo? Nieleze, umetumwa na rais wa nchi yako au umetumwa na nani? Yule nesi akasema, mimi sio mgonze. Yule afisa mwenye miwani akamwambia, kwa nini baada ya huyu kusema kuwa wewe ni mgonze haraka ukaficha ndui yako kwenye kiganja cha mkono? Ni kwa sababu unajua wazi sisi nchini kwetu hapa ndui haipigwi kwenye kiganja cha mkono. Yule nesi akasema, funguo anayo huyu, ni raia mwenzenu wa taifa hili, ni raia asiyeitakia mema serikali ya taifa lenu. Yule dada akawa anasema vile huku anamuonyeshea yule jamaa ndugu wa profesa aliyemsemea kuwa yeye ni mgonze. Aliposema vile, X akatoa bastola akapiga hatua Kaenda kumwekea kichwani yule ndugu wa profesa. Akamwambia, nyinyi ndio mmeifuata funguo pale nyumbani kwa profesa, eh? Miwani akamwambia yule nesi, nimekuuliza swali, umenijibu jibu ambalo silo la swali nililokuuliza. Nimekuuliza ni nani aliyekutuma funguo nchini kwenu. Ghafla yule nesi akainua mkono wake akapeleka kwenye mkono wa afisa ulioshika bastola, akajifiatulia risasi ya kichwa, akaanguka na kufa pale pale. Yule afisa mwenye miwani akawa amebaki amepigwa na butwaa, anashangaa kile kitendo alichokifanya yule nesi. Mimi nikajiambia kweli huyu alikuwa ni afisa aliyekuja kwa ajili ya kuifuatilia hii funguo. Yule jamaa akawa amebaki amepigwa na butwaa kwa sekunde kadhaa, kisha akasema huu mwili wake unatakiwa ukaguliwe vizuri. Kisha akamgeukia yule jamaa, ndugu wa profesa aliyewekewa bastola kichwani na X. Alipomgeukia akamwambia, wewe sitokuua mpaka unieleze ni nani aliyekutuma, na utanieleza tu. Mimi hofu ikawa inazidi kuongezeka. Nikajiuliza, niingize mkono ndani ya ile ndoo niitoe ile funguo au nifanye nini? Nikajiambia hapa hapa ambapo hawa jamaa wapo makini na huyu mtu, ndio hapa hapa natakiwa nihakikishe kama funguo ipo ndani ya hii ndoo au haipo. Nikiikuta funguo humu kwenye hii ndoo, basi natakiwa nifanye ninavyoweza niitoe kabla hawa jamaa hawajapekua hichi kinyesi changu. Basi wale maafisa wote watatu wakawa wapo makini na yule jamaa. X akawa amemwekea bastola kichwani, huku yule miwani amesimama mbele yake anamuuliza ni nani aliyemtuma kufuatilia ile funguo mule nyumbani kwa profesa. Mimi nikajiuliza, sasa hapa nikisema nikague hiki kinyesi, mkono wangu utajaa kinyesi, nitajifutaje ili wajue kuwa sikupekua kile kinyesi? Basi nikawa na tafakari, lakini X na yule miwani wakawa wapo makini sana na yule jamaa. Yule afisa mwingine akawa anaangalia kule huku anatuangalia sisi watu watatu tuliobaki mule ndani, mimi, yule nesi na yule ndugu mwingine wa profesa. Nikajiuliza nafanyaje hapa ili kupekua hii ndoo. Basi nikawa napata mawazo, nikajiuliza sana. Mwisho nikapata wazo. Nikajiambia kama huyu jamaa atapigwa risasi auliwe, basi mlio wa risasi ndio nitakaoutumia kama fursa. Atakapofyatua tu risasi, hapo hapo nitaangusha hii ndoo ili kinyesi kimwagike. Halafu macho yangu yatatakiwa yawe kama tochi, haraka sana niangalie kama kuna funguo katika kinyesi kitakachokuwa kimemwagika, ili niweze kuiokota haraka bila wale jamaa kuniona.
alafu nitafute pa kuiweka. Basi baada ya kufikiria vile tu, nikajiambia hili wazo ni zuri. Nikaanza kuangalia sehemu ambayo nitauweka ule funguo mule ndani ya lile kontena, hasa maeneo yale nilipokuwa nimeweka ndoo najisaidia. Nikajiuliza, au nitaiweka mwilini? Nikajiambia, lakini mwilini sehemu gani? Nikajiuliza, au niimeze tena? Lakini nikajiambia kumeza kinyesi itakuwa hatari, ninaweza nikajitia ugonjwa, na kwa hawa jamaa walivyo hawatoruhusu mimi kutoka kupelekwa hospitali, wataniacha niumwe mpaka nifie humu. Nikajiuliza sasa, kama funguo itakuwa humu kwenye kinyesi, nikishaangusha hii ndoo nikaitoa, nitaiweka wapi hiyo funguo? Nikajiuliza, na vipi kama nitaikosa humu kwenye kinyesi? Nikajijibu, nikiikosa humu maana yake nitaitoa awamu nyingine nitakapobanwa na haja, au kama nitajisikia kichefuchefu nikapata hali ya kutapika. Basi wale maafisa wote wakawa wapo makini na yule ndugu wa profesa. Yule afisa mwenye miwani akawa anampigapiga yule ndugu wa profesa na kitako cha bastola kichwani, huku anamuuliza ni nani aliyekutuma. Yule jamaa akawa anaugulia maumivu tu bila kujibu chochote kile. X akamuuliza yule jamaa, akamwambia yule nesi alisema kuwa wewe ndiyo mwenye funguo, tueleze funguo ipo wapi? Yule jamaa akawa yupo kimya tu, anawaangalia bila kujibu chochote kile. Afisa mwenye miwani akasema, huyu jeuri kumbe. Sawa, wewe si ni agent mahiri, umetrainiwa kutokutaja siri za kambi yako, eh? Umetrainiwa kufa kwa ajili ya mabosi zako, eh? Sawa. Yule afisa akamwambia, nitakuuliza hili swali la kuwa ni nani amekutuma au funguo ipo wapi, na kila nitakapokuuliza haya maswali mawili nitakuhesabia mpaka 3. Usipojibu nitakufyatulia risasi moja sehemu yoyote ile ya mwili wako ambayo najua wazi hautokufa, ila utapata maumivu makali sana. Nitafanya hivyo mpaka utakaponipa jibu. Nitakufyatulia risasi tu, hata kama zitakuwa 10, nitafyatua mpaka useme, na utasema tu. Niliposikia vile, moyoni nikajiambia, sasa hii ndiyo nafasi pekee. Nikikosa kuitumia nafasi hii, sitopata nafasi nyingine. Yule miwani akamuuliza yule jamaa, ni nani aliyekutuma? Basi kabla miwani hajaanza kuhesabu, yule afisa mwingine mwenzie na X akaniuliza, wewe mbona umalizi? Umekaa kwenye ndoo muda wote huo? Mimi nikamwambia tumbo linanikata sana, bado najisaidia. Yule miwani akaanza kumhesabia yule jamaa. 1, jamaa kimya. 2, jamaa kimya. 3, jamaa bado akaendelea kubaki kimya. Afisa mwenye miwani akamfiatulia yule jamaa risasi kwenye goti. Mimi nikatumia nafasi ile ile Nikaangusha ile ndoo haraka. Ile ndoo kumwagika tu, funguo ikawa inaonekana wazi. Haraka nikaiokota ile funguo, nikajikuta nimeiweka kwenye makalio yangu karibu na njia ya haja kubwa. Kisha nikasimama. Yule mwenzie na ex akaja haraka akanipiga teke, nikaangukia kwenye pembe ya lile kontena. Akasema, kwa nini umemwaga kinyesi? Nikamwambia nimeshtushwa na mlio wa risasi. Yule afisa kwa ukali zaidi akaniuliza, unashtushwaje na mlio wa risasi? Yule afisa mwenye miwani akasema kumwambia yule afisa anayeniuliza, huyo ni kinyozi tu, hajazoea haya mambo. Pale kwenye pembe ya lile container nilipoanguka, nilikuwa naihisi kabisa ile funguo ilikuwa imetoka makalioni mwangu nilipoiweka, ipo chini kwenye bati la kontena, nimeikalia naihisi kabisa. Yule afisa mwenzie na ex akaniambia, hata kama kinyozi ndio uogope milio ya risasi, sasa nyanyuka uzoe uchafu wako. Yule miwani akanigeukia akasema, nyanyuka, zoa hicho kinyesi. Mimi nikajiambia, nikinyanyuka hapa, hii funguo wameiona. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.